Leo ni Jumanne, Juni 15, 2021. Naitwa Zawadi Machibya na kukaribisha katika Sautiya Rhapsody. Ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inatoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Msingi wa mafundisho haya ni neno la Mungu. Na kushauri na uhakikishe unajifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Sifa na utukufu ni kwa Roho wa Mungu ambaye ndiye mwalimu mkuu wa neno na yu pamoja nasi tena hii leo. Ujumbe wetu leo unasema fuata maagizo ya kinabii. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 13, nalo linasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 13 tunakuta hadithi ya kuvutia sana kuhusu nabii Elisha na Yehoashi mfalme wa Israeli. Yehoashi alikuwa na matatizo na Wasiria na alitaka ushindi dhidi yao. Kwa hiyo akamwendea mtu wa Mungu Elisha. Moja ya hakikisho la mazungumzo yao ilikuwa Elisha kumpa maagizo Yehoashi kuchukua baadhi ya mishale na kupiga chini. Biblia inasema Yehoashi alipiga mara tatu tu kisha akaacha. Rejea Wafalme wa Pili sura ya 13 mstari wa 18. Elisha mtu wa Mungu alikasirika. Biblia inasema akawa na hasira na mfalme Yehoashi. Rejea Wafalme wa Pili sura ya 13 mstari wa 19. Kwa sababu aliacha, angeendelea kupiga mishale mpaka nabii angemwambia aache. Kupiga mishale mara tatu peke yake tu ilimaanisha kuwa angekwenda kuwashinda Wasiria mara tatu tu, wakati mpango wa Mungu ulikuwa mkubwa zaidi ya hapo. Yehoashi hakujua ni kwa namna gani ilikuwa muhimu kwake kupiga mishale mara nyingi. Nabii hakumwambia kuacha, lakini aliacha mwenyewe. Hiki ndicho ninachotaka kukileta kwako. Wakati mwingine wengi wanapuuzia mambo muhimu sana bila kujua. Kwa mfano, kutilia maanani maagizo ya kinabii ambayo ni sehemu muhimu ya mwongozo wa Mungu kwa watoto wake. Agizo la kinabii ni agizo la Roho ambalo unapewa na Roho, linaelekezwa kwako kwa ajili yako. Linaweza kuja kwako moja kwa moja kwa Roho wa Mungu kutokea ndani yako au kupitia mtu ambaye Mungu amempa ushawishi wa uongozi wa aina fulani juu ya maisha yako. Kwa mfano, Bwana anaweza kukutaka ufunge kwa muda fulani, lakini ukafikiria si muhimu. Kwa hiyo ama hufungi kabisa au hufikii ule muda unaotakiwa, na kisha kitu kisicho kizuri kinatokea. Huenda usigundue kwamba inahusiana na maagizo ambayo hukufuata kuyatekeleza. Mambo kama hayo yana umuhimu. Kwa hiyo usiyachukulie kirahisi rahisi tu. Inaweza ikawa maagizo kadhaa ya kiroho kutoka kwa mchungaji wako, kwako au kwa kundi ambalo wewe ni mshirika. Haya yote ni muhimu. Wakati Mungu anapokupa maagizo ya kinabii au mwongozo, ni kwa ajili ya faida yako kuyafuata yote. Hatima yako yote au ngazi nyingine ya juu ya mafanikio yako, kupandishwa kwako cheo na hata ukuu wako unategemea maagizo hayo. Maombi. Nakushukuru Bwana kwa upendeleo wa kupata mwongozo, kushauriwa na kupewa maelekezo na Roho Mtakatifu, na kupokea mwongozo wako kupitia wale ambao umewachagua na kuwaweka juu yangu kulileta neno. Asante kwa kuniongoza katika njia ya ukuu wakati nikijiachia kwako na kufuata maelekezo maalum kwangu kutoka kwa Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 13, tafsiri ya NIV. Neno linasema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Na pia Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 24 hadi 25, neno linasema, bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Na pia tunaona katika Mithali sura ya 8 mstari wa 10 neno linasema, maana hekima ni bora kuliko Marijani, wala vyote vinavyotamanika havilingani nayo. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.